Mimi naitwa Reverend Ken Mawira na mimi ni mchungaji wa Kerege Parish, kanisa hili la Mubukuro. Hii kwaya yetu ni MubukuroChoir ambao wametunga nyimbo za kumsifu Mungu na pia za kueneza Injili. Kwa hivyo nyimbo zetu zile tumetunga kama kanisa la Mubukuro ni nyimbo za kueneza Injili, si hapa tu kwetu, bali tumetumia lugha ya Kiswahili ili ziweze kuenda ulimwenguni wote kueneza Injili ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tunamwomba watazamaji wetu mahali waliko, muendelee kuwatch na kutazama hii video yetu, na tunajua ya kwamba mtakuwa wakubarikiwa. Tunataka kusoma kutoka kitabu cha John chapter 6 verses 39, ambayo ni Yesu mwenyewe anaongea kuhusu wale ambao aliitiwa, wale ambao alipewa na Mungu kuja kuwahubiria ili wasipotee bali wawe na uzima wa milele. Sana sana akaangaza mambo ya the last days, siku za mwisho, ambazo ameongea sana na wanafunzi wake. Ameongea sana kuhusu siku za mwisho ambazo zitakuwa na shida nyingi, kama vile kutakuwa na mtetemeko wa ardhi, kutakuwa na wanabii wa uongo, kutakuwa na watu ambao wanajipenda na kupenda anasa kuliko kupenda Mungu mwenyewe. Lakini Yesu anasema ya kwamba alikuja ili kila mmoja wetu asipotee, kila mmoja wetu awe na uzima wa milele, asidanganywe na yale ambayo tunayaona, yale ambayo yalitabiriwa, manabii wa uongo wafanye watu kupotea na kupotea njia ambayo ni ya wokovu. Yesu anataka tukae kwa imani tukitegemea Mungu, hata kama siku ni siku ambazo ni siku za mwisho, siku ambazo ziko na mambo mengi, magonjwa, vita kila mahali, dunia imejaa maovu mengi sana, lakini Mungu alikuja kwa ajili yetu. Alikuja ili tupate uzima na tupate uzima, uzima, uzima kabisa. Ningetaka kusema ya kwamba ukiangalia wakati wa Noa, aliambiwa ajenge safina ili yeyote ambaye atakubali kuingia ndani aweze kuokolewa na yale maji na ile mvua ambayo ilikuwa inanyesha wakati ule. Yesu bado anaongea nasi. Safina ilikuwa wokovu. Sisi wokovu wetu uko katika Yesu. Kwa hivyo ni vizuri sisi tuingie kwake Mwokozi Yesu, sababu hizi ni siku ambazo ni siku hatuwezi tukasema ya kwamba mali yetu inaweza kutusaidia, watoto wetu wanaweza kutusaidia, utajiri wetu hawezi kamwe kutusaidia, lakini tukiwa ndani ya Yesu tutaweza kuokolewa. Kwa hivyo tukae ndani ya Yesu ambaye anasema ya kwamba alikuja ili yeyote ambaye amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mapenzi yetu unapoitazama video zetu ni kwamba tumwamini huyu Yesu ili tuweze kuurithi, tuweze kukaa ndani ya Yesu na tuweze kukaa kwa amani ambayo anataka tuwe nayo kama Wakristo. Kwa hivyo karibuni sana mkiendelea kushuhudia ama ku watch the video, tunamkaribisha sana mahali muko, tazameni. Lakini hii ni Injili. Sisi tunamwambia kwamba ni siku za mwisho, lakini kuna Yesu ambaye tukikimbilia kwake tutaweza kupata wokovu. Katika jina la Yesu Kristu tunasema ya kwamba nyinyi ni watu ambao mmebarikiwa na mtaendelea kubarikiwa, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Karibuni Karibuni sana, asanti.